Narudi tena kwenye sera ambayo ni ya serikali ya 2014 ambayo haijatekelezwa kwa ujumla wake. Inasema ruksa kutumia Kiswahili tu au Kiingereza tu au mchanganyiko. Mchanganyiko kwa maana kwamba unaanza shule ya msingi ni Kiswahili isipokuwa somo la Kiingereza, afu kutoka pale unaingia sekondari ni Kiingereza isipokuwa somo la Kiswahili. Kwa hiyo hiyo ipo, Na nimeongea na taasisi yetu ya elimu wakaniambia hata vitabu tayari wameviandaa kwa wale ambao wanataka kufundisha tu kwa Kiswahili wanaweza kufundisha. Lakini tatizo letu si hilo sana la lugha, ni ufundishaji. Ni ufundishaji. Tunawaandaa vipi walimu wetu kufundisha? Kwa sababu kuna watu wanasema kama wanafunzi wakifundishwa Kiswahili tu watafaulu sana. Sasa kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba ni Kiswahili tu isipokuwa somo moja la Kiingereza, na hatujaona kwamba hiyo imesaidia sana, kwa sababu hata uandishi wa Kiswahili unazidi kuwa na matatizo. Unasoma unaletewa kitu cha kusoma hata sasa hivi, hata ndani ya mawizara yote, nimekaa wizara nyingi sasa hivi, unakuta hata matumizi ya herufi kubwa, herufi ndogo, changamoto, sentensi inaanza haijakamilika, umeweka nukta kwenye documents za serikali, na hata ukiangalia barua nyingine zinazotoka hadharani unazikuta zina changamoto hiyo. Kwa hiyo tuna haja ya kuongeza sana ubora wa ufundishaji. Tukifundisha vizuri na mitaala na vitabu, kwa pale ofisini kwangu nimeagiza vitabu vyote vya kufundishia, na nimeagiza mpaka wakati ule darasa la 4 lilikuwa ni unaweza ukaishia darasa la 4, vile vitabu vya zamani vya Someni kwa Fulani viko pale, tunavipitia tu kuulizana. Na nimeangalia kitabu kimoja cha darasa la kwanza, naona mbona vitu vimejaa sana humu. Wakati tunasoma Juma na Rosa vilikuwa ni vitu vichache ili mwanafunzi aweze kupiki taratibu. Haya, nazungumza maoni yangu binafsi, lakini tuna wataalamu ndani ya wizara, tutapitia huko na Kiingereza kifundishwe huko huko akisoma mpaka darasa la saba, kama hatujabadilisha miaka 10, kwa kweli mtoto anatakiwa akitoka basically aweze kuongea Kiingereza. Sasa kama hawezi, amefika darasa la saba, kuna tatizo. Sawa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba akienda sekondari akikuta ni Kiingereza tu, tatizo linazidi kuwa kubwa. Lakini Kiswahili chenyewe nacho changamoto. Ni changamoto hiyo hiyo. Kwa hata kama tungekuwa tunafundisha Kiswahili tu, nadhani ukienda kule unaweza kukuta changamoto inaendelea. Kwa ubora wa elimu ni kitu muhimu sana, ni swala tu la lugha, lakini kwa sababu lugha ya Kiswahili lugha yetu ya taifa, tutai promote na tutajaribu kuangalia shule ambazo tutazi encourage watakazopenda kufundisha masomo physics, chemistry na kwa Kiswahili. Ni mambo viko baadhi ya vitabu wanaweza kutumia, watakaopenda tutajaribu kwenda navyo. Mambo yakienda vizuri basi tutajua mahali pa kwenda. Kwa mjadala huo ulishaamuliwa kwenye sera ya 2014. Unataka kufundisha kwa Kiswahili mpaka form 4 ruksa, haujakatazwa. Unataka kufundisha Kiingereza mpaka form 4 ruksa, lakini utaona wanafunzi wengi wanataka kwenda kwenye walimu wazazi wengi wanapenda kupeleka watoto wao kwenye English medium, lakini English medium hizi shule nyingi ukiziangalia zinachukua walimu na nyingine zinatafuta walimu kutoka nje, alafu unakuta darasa moja lina watoto wachache, kwa hiyo mwalimu anapata muda zaidi wa kufanya kazi na wanafunzi. Jana tu nimekutana na mdau mmoja mwenye shule yake na inafanya vizuri, akaniambia mimi shida yangu, nilimuuliza mitaala, akasema shida yangu sio mitaala, shida yangu ni vibali vya walimu kutoka nje kuja kufundisha. Natumia mitaala Tanzania, lakini natafuta walimu kutoka Kenya, kutoka Ghana, napata shida kupata vibali. Kwa hilo lazima tujue, na serikali sasa hivi ndio maana inawekeza nguvu kubwa sana. Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, na nitawaalika siku moja mtembelee vyuo vya elimu. Tunawekeza nguvu kubwa sana kuongeza ubora wa kuandaa walimu wetu kwenda kufundisha, kwa sababu akiwa bora hakuna sababu Mtanzania mwenye shule binafsi aone umuhimu wa kwenda kutafuta mwalimu Ghana kuja kufundisha hapa Kiingereza kwa mfano, kufundisha physics, kufundisha chemistry na kadhalika. Kwa hiyo ni swala la kuongeza ubora wa kufundisha bila kujali ni Kiingereza ama Kiswahili, lakini kutumia Kiswahili, sera ile ya 2014 imeruhusu. Wazazi wengi wanapenda Kiingereza hasa English medium kwa sababu wanaamini zile shule kwanza zina wanafunzi wachache, kwa hiyo mwalimu anapata muda wa kuinteract. Wakati shule zetu za umma bado nimesema wastani mwalimu mmoja ni wanafunzi 62. Ukikompea na shule binafsi utakuta mwalimu mmoja wanafunzi 45. Kwa hiyo tofauti yake lazima utaiona pale.